Dirisha la usajili tumeona watu walishaingia, timu imekamilika kabisa bila shida yoyote. Kuna hoja inazungumzwa hapa. Kuna hoja inazungumzwa hapa ya kuhusiana na nyinyi mnaona kama hakuna fair kwenye ligi yetu. Sijui kama wewe unaiona hiyo. Hakuna fair kwamba kuna watu wanadhami, kuna anaguswa mtu ana timu nyingi amewekea fedha kwenye timu yetu. Wewe unaamini kuna hiyo kitu kweli ama ni hofu na dhana tu inakuja?
Mimi ni swali nimelisema sana. Kitendo cha GSM kusajili kudhamini timu sita nimelipigia kelele sana, hata juzi nimetoka kulizungumza sana. Hii kitu haileti harufu, inaleta harufu mbaya kwenye ligi yetu. Kitendo cha timu, na nimewaambia TFF, nimetoa rai mapema kabla ligi haijaanza, tabia ile nani, tukio lile la GSM wangeachana nalo, maana linaleta harufu mbaya kwenye ligi yetu. Sasa leo naombea Pamba, Pamba imeongezeka, ilikuwa timu tano, Pamba ni ya sita. Sasa leo Pamba anaweza kucheza na Azam na Yanga. Huyu anakupa milioni 100 kwa ajili ya kujiendesha. Ukiomba na point 3, ligi si ndefu hii, ataacha? Hawezi. Kwa kuna harufu ambayo sio nzuri kwenye ligi yetu ambayo GSM wanaifanya. Ina maana timu sita piga sita mara tatu mara sita. Pointi kama 36 hivi ambazo Yanga ziko tayari yani. Yaani hizo hazina ubishi. Ndio swali nimelipigia kelele wiki nzima hii. Nikamwambia TFF swala hilo achane nalo ili ligi iwe fair. Je, Mo naye akichukua timu sita, kota ligi itateseka tena hapa. Huwezi kuwa mdhamini ndani ya udhamini. Yeye anaidhamini Yanga Afrika afu bado yeye ni mdhamini tena wa timu sita. Kama ni hivyo sio tukatae usajili udhamini. Sasa adhamini timu zote.
Si mlikataa nyinyi mwaka ule fulani alitaka kukaa kwenye beji hapa Yanga mkakata, Simba mkakata peke yenu.
Nakwambia hivi, hata kama ameamua adhamini timu zote za ligi kuu kama anavyofanya Azam. Mbona Azam ana timu kwenye ligi kuu na anadhamini ligi? Sasa tujapiga kelele. Lakini Azam ingekuwa anasajili anadhamini ligi kuu afu baadaye ana timu sita tungepiga kelele. Kama kaamua zote achukue.
Achukue.
Sio kubagua timu chache. Ukiweka timu tatu zinaleta harufu ambayo sio nzuri kwa watu. Watu wanakuwa na question. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kitendo cha kuwa na timu sita ndani ya ligi hiyo ni tatizo ambayo TFF naomba achane nalo. Uje watu wapige kelele sasa. Ligi kianza ndo utaanza watu wanalalamika tena. Lakini ingebidi walikemee kabla ligi haijaanza. Hii ni shida. Viongozi wa TFF swala hili wanalifumbia macho. Sijajua shida ni kitu gani.
Wao wanasema kanuni hakuna. Yaani wao hawawezi kufanya mambo kwa mashinikizo ya watu. Yaani wanaamini wao wanafanya vitu kwa sababu ya kanuni.
Wao
Kanuni fulani ndio inaondoa jambo fulani. Sasa kwa sababu hakuna kanuni, maana yake msimu huu inabidi mtwange kwanza hivi hivi.
kwanza wajui. Mpira sio wao, mpira ni watu, ni washabiki. Washabiki ndio mpira. Mpira sio viongozi. Viongozi wanaweza kuwepo, kama hamna washabiki, hamna mpira tena hapo. Sisi ndio wenye mpira wetu, tunasema hivi, kitendo wanachofanya TFF kwa kumkubalia GSM ni mbaya sana. Basi akitokea na mwingine wasimkatalie. Mwingine naye anadhamini tatu, mwingine nne. Na mimi sinakuwa na timu zangu tatu, najua nitapata pointi zangu 9. Mwingine naye na nne, anajua nitapata pointi zangu 12. Basi maisha yaende hivyo. Itakuwa ni ligi ya wapi hiyo? Kwa hiyo hii tatizo na hii shida imebezi kwa viongozi kwa kuambiwa, wameambiwa sana lakini wakutaka kubadilika. Wanaona swala jepesi alafu wanadharau.
Hapa anasema mnalalamika nyinyi peke yenu nchi nzima.
Nasema hivi, wanaolalamika
Hawalalamiki Yanga, hawalalamiki
nchi hii watu wako mara mbili tu, ni Simba na Yanga. Hata kama atakuwa Mtibwa, kama atakuwa Prison, mmoja atakuwa Simba, mmoja atakuwa Yanga. Kwa hiyo tukilalamika sisi ni sahihi, sisi ndio watu, kwani watu hatusikilizwi? Kwa hiyo kitendo cha kutudharau wataharibu ligi. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini Yanga asipewe ubingwa tu.
Ligi haijaanza, hamna ubingwa mezani, mpira huo ushaondoka.
Nakwambia hivi, Yanga apewe ubingwa tu kwa sababu hamna jinsi, pointi 36 na hizi zingine akija kuvuna, si bingwa tayari. Kwa hiyo Yanga anachukua ubingwa kwa mizengwe mizengwe.
Mapema namna hii mtumishi.
Nishasema mambo, Yanga anachukua ubingwa kwa mizengwe mizengwe. Wakiweka fair kuanzia marefa, kuanzia masuala ya kuto haya mambo nayokuambia mimi.
Dhamini.
Bingwa anachukua mtu yote. Yeah.
Na inaonekana
Lakini sasa Yanga Afrika kuna mambo mengi.
mambo mengi.
Mambo mengi sana sana ambayo yanasababisha Yanga achukue ubingwa kimazongwe mazongwe.
Kwa
Hiyo kitu ambayo mimi naikataa kila siku. Mpira uchezeshwe fair, kila mtu ashinde kwa uwezo.
Hiyo kwako
Waliniuliza wewe unavyosema sasa, kwa sababu hujaniuliza na najiuliza. Najiuliza mwenyewe najijibu.
sawa, jiulize.
Kwamba hivi, je, Simba nao tulikufunga goli 6, tukudhamini tulipata pointi 6.
Nilitaka nije hapo hapo, nyinyi mmefungwa goli 7 msimu uliopita na bwana, na nyinyi pia, na nyinyi pia, na nyinyi pia.
Ya, zile pointi hata zile 5. Na nyie pia nilijibu swala hilo nikasemeje?
Je, wale wachezaji waliokuwa kipindi kile wakati tunafungwa tano wapo Simba?
Unataka kusema nini? Kwamba wachezaji walioondoka dirisha kubwa la Simba kuna shida?
Kuna wachezaji wengi Simba wamewaacha na wengine wamewafukuza kwa sababu ya tabia ninaweza kuambia hizo. Harufu.
Mchungaji, unakosea heshima wachezaji waliovaa jezi yako ya Simba msimu uliopita.
Oh. Nasema hivi, harufu hii mpaka wengine wakasimamishwa. Na kuna wengine walikuwa wazuri wameondoka, hakuna mtu aliyelalamika. Yaani kuna wachezaji wengine wameondoka Simba walikuwa ni wazuri, wenye uwezo wa kusaidia Simba, lakini hakuna shabiki aliyejitokeza kusema kwa nini yule anaondoka? Viongozi mzuieni. Sema leo mpaka hapo. Kwa hiyo harufu ndio inakwambia sasa. Sasa hiyo harufu ndio inaenda ligi yetu inaonekana ni bora, lakini kuna vitu bado vinaiharibu ligi yetu.
Miongoni mwa hayo mambo ya GSM kuwa na timu sita.
Yeah. Kuweka si sita. Wewe kwa nini una simu sita kwa nini? Na Pamba alivyopanda tu ndo wa kwanza ghafla. Na mimi nimo. Pamba naye akachukua udhamini.
Kwa unaogopa hizi timu, wewe unaamini timu hizi hazitaweza yani ziko tayari zishuke daraja ili mtu fulani awe bingwa? Kwa unaamini yani Pamba au sitolataja?
Na hakuna kama Yesu mwenyewe walimsaliti kwa fedha. Binadamu wewe ni nani usiuzuie? Fedha ina nguvu. Kwa hiyo wao, mimi nakupa tu mfano, Pamba anafuatwa na viongozi. Anaambia leo tunapecheza na Yanga. Unasemeje hapo? Nitasema nini? Alafu ndio siku hiyo tumekuja sana hela yako sasa na cheki yako. Yaani siku tunacheza na wewe ndio tumekuja na cheki yako.
Mtumishi sawa na mimi
Kwa sababu watu wanachukulia masuala kama mepesi.
wewe unaona
Wewe unadhamini timu sita. Siku ambayo naenda kucheza na Namungo ndio siku nimekuja na cheki.
hiyo hela yako.
Ya milioni 100. Sasa sio hapo sio utachobua vipi?
Kwa hiyo hapo
Na cheki unamwambia cheki mbona nimekuja nayo hii kabla ya mechi.
bwana ibara mtumishi ama mchungaji
Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba hivi Yanga Afrika huyu GSM anatuharibia ligi yetu.
lakini mbona yani hii ni dhana, nyinyi hii ni dhana, ni hisia, yani mnahisi, lakini kisayansi ina
Sio hisia, tumeona ligi ilivyoisha mwaka jana. Yote waliopewa zile hela alitoa point 6.
na nyinyi mmetoa point 6.
Sisi tumepewa kwa sababu ya matatizo. Na point 6 tumezitoa sisi kwa mizengwe mizengwe. Ndio maana nakwambia hivi wale waliokuwepo kipindi kile kama wachezaji leo unaona ndani ya Simba hawapo, na wengine wameondoka ni wazuri tu, watu wakasema na waondoke tu.
Lakini
Yaani mtu anaingia dakika ngapi eti anasema nimeumia. Kipa anamwambia piga mbele basi mpira anaupigia hapa. Watu hao hapa.
bwana mchungaji anasema kwamba kwake anaamini mshambuliaji wa klabu ya Simba aliingia mpya atawasaidia kwenye kutoa pasi za magoli ama asisti, na Mukwala sasa neema imemjia baada ya kuja kijana huyu miaka 25, raia wa taifa la Kameruni kwa Samuel Eto'o, lakini pia amecheza AFCON akiwa na timu ya taifa ya Kameruni, lakini akiwa USM Alger hana takwimu bora sana za magoli kwa sababu hajavuka magoli matatu na amepiga assist takriban 6 na kuendelea. Lakini Simba hii inaye Mukwala ambaye ametoka Asante Kotoko akiwa na goli takriban 13 14 na ushe, lakini wanaye Fred Kublani akitoka Zambia alikuwa na goli 16 na ameondoka dirisha dogo tu kule. Simba ina washambuliaji watatu wa kimataifa wenye daraja hilo, lakini wanao wazawa kuna Omar Omar, kuna Valentino Mashaka, lakini pia Kibudi Kibudenga yupo pale, anaweza akaingia kwenye nafasi ya nambari 9 na akabonda kama kawaida. Hiyo ni Simba Sports Club.